Haleluya, Hosanna. Oh. Haleluya, Hosanna. Soki yo te me nakufa na ngai.
Hauwezi kujizuia. Hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo mama. Moto, moto, haya. Biblia inasema pakawa giza kwa muda kama wa masaa 3, na alipotoka mwilini akashuka kuzimu, nuru ikatuakia tena huko. Maana yake nini? Kile kipindi anautoka mwili wake anashuka kuzimu, dunia huko ikawa ina submit kwamba mimi sio nuru ya kweli, jua sio nuru ya kweli, nuru amekufa na nuru ameondoka duniani. Kwa hiyo it will be dark mpaka pale ambapo atakuwa hai tena huko kuzimu, atakapoanza kuchukua mateka. Sio kama naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu la ufunuo, kaki ufunuo, ufunuo. Amina. Mwambie jirani yako akae kiufunuo, ufunuo. Kuna jirani yetu alikuja kusali na sisi hapa, akasema atakuwa na sisi daima milele. Nimependa sana kauli yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, uwe na sisi daima milele. Amina. Yes. Kauli hiyo ni kauli ya rohoni sana, maana Biblia ikisema milele haimaanishi mwilini, maana mwilini hakuna milele. Biblia ikisema nitakuwa na nyinyi milele, maana yake nitakuwa na nyinyi even in a spiritual realm. Nitakuwa na nyinyi hata katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakuwa na nyinyi siku zote. Nuru aliyeiwasha dunia anaweza akauwasha moyo wako uliozima. Kuna mioyo ya watu imezimika kwa sababu ya magonjwa. Kuna mioyo ya watu imezimika kwa sababu ya madeni. Nuru anapoingia leo na neno lake, tunapomsikia Roho Mtakatifu uweza wake katika kutulinda, anaweza akatulinda akakwambia, mwanangu, I will sustain you. Mpaka Disemba utakuwa hapa. Mtakatifu, nikwambie, Mungu akijibu rohoni, mwilini kinaweza kikachelewa. Kikichelewa mwilini haimaanishi rohoni haijatokea. Anaweza akakwambia tunakutana na meeting point ni nguzo ya kwanza, na kwa sababu ya ubinadamu unaanza ndani kusikia masumbuko, unasema no, mimi mwenyewe Bwana nakuja ili tukutanie njiani. Anasema ijapokawia ingojee, maana na yenyewe inafanya haraka kukufuata. Una imagine nini pale? Ni kwamba gari la mshahara liko njiani linakuja, na wewe huku ndani unahangaika nitaipata lini, kumbe na lenyewe linakuja mbio. Anasema ijapo kawia, maana yake huyu nabii aliyeandika kuna vitu alikuwa anavingoja ndani, anaona havitokei kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niko pale nyuma, Roho Mtakatifu akaniambia, ukikataa maadui umekataa baraka. Amina. Hapo amina zinakuwa chache. Nasema ukikataa maadui umekataa baraka, maana katika uadui ule ule ndio kuna kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema katika uadui unaoendelea katika maisha yako, zile changamoto ambazo zinakuja kila leo kila leo, ndio kuna kuendelea. Isipokuwa ukiona changamoto zinakuja na haupigi hatua, lazima ujiulize uliposimama ni wapi. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Ni mara ngapi umeamka usiku kuomba na ukanuia kuomba, alafu ghafla ukajishangaa, unaamka unabaki macho, unashangaa juu, unaangalia pembeni na unahisi kwenye kona kuna mtu, alafu unalala. Ama katikati ya maombi mazito ukiwa umefumba macho, unahisi kuna mtu anakupiga kibao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtakatifu ananiambia, mtumishi, mimi nikiomba nashindwa kufumba macho maana nahisi napigwa. Mungu anasema ninawasaidia katika udhaifu wenu, maana hamjui kuomba jinsi inavyopaswa. Tunapomwomba Roho Mtakatifu tujifunze kusubiri majibu yake. Mungu hajibu kila maombi, anajibu maombi ambayo yeye amea inspire uombe. Sijui nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu hajibu kila maombi. Mungu anajibu maombi ambayo yeye amea inspire uyaombe. Ndio maana anasema nitakusaidia kuomba kwa namna isiyoweza kutamkwa. Unapoamka saa 9 kuomba ama muda wowote kuomba, inakupasa umwambie Mungu, ninaomba ninapoamka niombe kwa muda uliopanga wewe na kwa namna ambayo unataka, na niombe maombi unayotaka niombe. Ghafla unashangaa ulipanga uombee wadeni wako wasikuone unapopita mtaani, lakini unajikuta unaanza kuombea wajane, unajikuta unaanza kuombea yatima, na ukiomba kutokana na makusudi ya Mungu anaingiza jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Siku yoyote utakayoomba kama Mungu alivyosema, jambo lako analiingiza.
Kuna siku maombi yanakuwa yaleti maana. Maana yake nina kiu sana ya kuomba, kodi yangu inaisha, nataka nilipe tena, afu Mungu ananiambia niombee wagonjwa. Ghafla unashangaa unaombea wagonjwa, unaombea wagonjwa, unaombea wagonjwa, anakwambia kuna ndugu yako amepona kitu fulani. Kwa sababu ya kuomba kwako umemwombea mtu fulani na mimi nimemvusha. Bwana Yesu asifiwe. Ukijihusisha na mambo ya Mungu, Mungu atajihusisha na mambo yako. Amina. Nasema ukijihusisha na mambo ya Mungu, Mungu atajihusisha na kwako. Zamani wazazi wetu walikuwa akitaka kutuma barua, Bwana Yesu asifiwe. Akitaka kutuma barua anaiandika, anaituma kwa njia ya posta, si ndio? Asa akituma kwa njia ya posta anasubiria mwezi kule ipokewe, alafu ijibiwe, si ndio? Sasa hizi we simply send a message, si ndio? Natuma mambo na ukichelewa kujibu nikikuona online sipendi. Natuma Bwana Yesu asifiwe, afu naona una update status na haujibu amina. Kwa hiyo tumeishi kwenye kizazi ambacho tumezoeshwa majibu ya haraka na tunahisi we can rush God. Bwana Yesu asifiwe. Tunahisi tunaweza pia kumharakisha Mungu. Kumbuka Mungu anaitwa mzee wa siku. Mzee wa siku maana yake nini? Mungu sio kijana kama wewe, wala hatumii WhatsApp ambayo unamwekeaga maombi yako kule. Ili Roho Mtakatifu akuongoze, ni lazima na wewe utembee katika mwongozo wake. Anasema nitakufuatilia jicho langu likikutazama. Wengi wametazama na jicho la Roho Mtakatifu, lakini wameomba kutokana na mapenzi yao, na wanataka mapenzi yao yawe wili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haongozwi na wili ya mwanadamu. Wili ya mwanadamu inapatikana ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Naongea na mtu hapa ambaye akicheleweshewa message anafura. Message ikichelewa kujibiwa unafanya. Na kwa sababu hiyo umemwomba Mungu vitu na unataka vitokee kama ambavyo tunaombana sisi wanadamu. We are in a rushing generation. Generation ambayo kila kitu kinatokea haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu kweli Mungu anaviharakisha maana anajua nature yetu. Lakini nikwambie, atakapobidi kukungojesha utabidi ungoje. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauwezi kukaa kwenye prayer closet, hauwezi kukaa kwenye maombi lisali zima, ukakaa ukamngoja Mungu katika hayo maombi, nataka nikwambie kuna vitu kwenye future yako huwezi kuvingoja. Yesu anawafuata kina Petro, anawaambia ndugu zangu, mmeshindwa kukaa na mimi hata lisali moja. Maana ya lisali moja ni nini? Katika ulimwengu wa roho tunavyolitafuta lisali moja tunapotea, tunaukana mwili, tunaingia kwenye uroho. Sio uroho wa uroho, nasema tunaingia kwenye ukiroho. Tunapopotea ndani ya lisali moja, tuna approach spirituality. Sasa nikutie moyo uniambie umeshaifikia lisali moja. Lisali moja ni sala kujipukuta. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena lisali moja ni sala kujipukuta ili uwe mwepesi uanze kuomba. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujalisikia risala kujipukuta, anza kuanza kufikia kwanza hapo. Kristo Yesu anaambia amkeni muombe msije mkaingia majaribuni. Definition ya lisali moja ni kukutoa tu kwenye majaribu. Ukiweza kuomba lisali zima, umeweza kutoka katika majaribu. Wengi wamejaribiwa kwa sababu wameshindwa kuomba, lakini kichomi kimekulaza macho. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuumwa jino na umechoka kweli alafu ukakosa usingizi? Ama ukalala kwenye aina ya kitanda mpaka ikabidi usiku uamke kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unakamatwa na kichomi ama homa ama aina fulani ya mafua inakutingisha vizuri, inakutingisha mpaka unashindwa kulala. Kumbe ulikuwa unaweza kutumia muda ule ule uliowekwa macho kuomba. Majaribu yanayowapata watakatifu wengi leo ni kwa sababu wameshindwa kuikana kanali, kuukana mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anawaambia ndani ya masaa 4 mbele namuona mmoja wenu anashika kisu alafu atamkata mtu sikio. Sasa ili yasitokee haya mambo ya kimwili, ninaomba muombe na mimi lisali moja. Kumbe tunapoomba lazima mwili utukane, maana mwili unajua kabisa akiomba ananiua mimi na desire zangu. Nasema divinity yako isipoonekana ikaonekana sana humanity yako, kila siku utamwona shetani mkubwa kwenye maisha yako.
Roho Mtakatifu ni kweli anataka akuongoze sana, lakini Roho Mtakatifu hamuongozi mtu aliye mwilini. Ndio maana anasema yafateni yaliyo rohoni, hamtatimiza tamaa za mwili. Tamaa za mwili sio ngono peke yake kama watu wanavyozani. Tamaa za mwili inafika hatua unakaa chini, unapita hata kwenye mtaa unasema mimi sitaki hata kuangalia mtaa. Aliyejenga hapa alikuwa wa mwisho darasani kwetu. Kumbe Mungu ameshaachilia baraka zake kwako, anasubiria tu wakati na wewe utajenga kama yule. Wengi wamejiumiza sana kwa sababu ya kujikompea. Anasema kabisa fulani hakuwa anastahili kupata 1 2 3, hakustahili kunitangulia ndoa, lakini amenitangulia. And right now I am not happy inside. Mnaniona tunafurahi, lakini sina furaha kwa sababu ya hichi na hichi. Mungu amekataa tamaa ya mwili. Nasema amesema tukienenda katika roho hatutatimiza tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili inakufanya utake kumrush Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Watu wanasema rusha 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 rusha, na wewe ukarusha, kumbe huna. Kumbe nyimbo inaweza ikakutoa katika uhalisia ukavaa fantasy ambayo sio ya kweli. Vivyo hivyo nyimbo ya kuabudu inaweza ikakutoa katika uhalisia ikakuketisha juu sana. Kristo ametuketisha juu sana, juu ya vyote, lakini kwa nini bado unaota ndoto mbaya? Kwa nini bado unasikia kuna mapepo? Kwa nini bado unapambana na mizimu wakati anasema you are so high above? Tukiimba nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, hapo hapatoshi. Mtume Paulo anasema tumeketi kuume kwa Kristo. Kuume kwa Kristo hakuna machozi, kuume kwa Kristo hakuna majini maaba, kuume kwa Kristo hakuna kuchelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa kuume kwa Kristo. Kila utakapokuwa kwenye jaribu, mwambie yoyote yule anayekujaribu, liambie hilo jaribu kwamba I have set high above, nimekaa juu sana juu ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyezaliwa kutoka juu yuko juu ya vyote. Nasema aliyezaliwa kutoka juu yuko juu ya vyote. Juu ya magonjwa tunaweza tukaiaddress magonjwa. Kwa nini tunakuja mahali hapa tunamwombea? Alikuja mtoto anaumwa sana, kaletwa na kaka nyuma pale. Mtoto anaumwa na wamemleta kwa kumbeba. Lakini alipofika hapa tukamwombea, tukamshika tumbo, nikamwambia anza kunikimbiza. Akanikimbiza, tukazunguka naye. Maana yake tumeliaddress gonjwa. Tumeliambia kwamba wewe fanya 1 2 3 toka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu hiyo hiyo ipo kwako ukiwa na matengenezo ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukamwambia Roho Mtakatifu, ili tumbo nalolisikia najua sio muda wake, ninakataa maumivu ya tumbo, ninakataa ya mawazo, sitawaza hivi, nitawaza kama unavyotaka niwaze wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapo direction ya Roho Mtakatifu inaanza. Many Christians wako distracted. Wakristo wengi wamevurugwa kwenye akili. Wakati wa kuomba watu wengi wanaomba walipe madeni, wanaomba wapate pesa. Hujawahi kuombea mawazo mtawanyiko. Ndio maana katikati ya kuombea kwako pesa unaanza kuwaza unapigwa panga. Unaanza kuwaza unawakimbiza watu. Haujawahi kuwaza mawazo ya mauaji, wala haujawahi kuwaza mawazo machafu ya wadada, ya wakaka mpaka uanze kuomba. Kwa sababu shetani anaiogopa nguvu iliyo ndani ya ufahamu wako. Anajua ndani ya ufahamu Mungu analeta direction. Out of thy belly shall flow rivers of living water. Mito iliyo hai haitoki kwenye kitovu kilichokufa. Ni kwanza tumbo lako liwe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka kufanya mito iliyo hai, lakini akikuangalia mwenyewe upo kwenye confusion. Watakatifu wa kanisa la siku za mwisho, kanisa linaloitwa kanisa la Laodikia, watakatifu wa mwisho wako vuguvugu kwa sababu kwanza kuanzia kichwani hakuna moto, hakuna baridi. Kichwa kina moto, kichwa kina baridi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kanisa ambalo tuko leo si ni kanisa la mwisho, kanisa la saba, kanisa la Laodikia, kanisa la siku za mwisho. Mungu anataka aongee sana kinabii. Kuongea kinabii sio kuongea na nabii, ni kushusha roho anayeona kesho. Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya watakatifu. Katikati ya umati unaweza ukauliza watu wakwambia, mimi niliona mpaka mchungaji atakavyovaa. Mimi nilihisi atafundisha kitu kama hichi. Sababu hiyo inatoka wapi? Ni kwa sababu siku hizi za mwisho Roho Mtakatifu anaongea kinabii, anaongea kikuonyesha kesho. Sasa ili usionyeshe kesho, shetani analeta confusion. Confusion inaleta uchovu. Ukishachanganyikiwa, maana Mungu haongei na mtu aliyechanganyikiwa. Ukishachanganyikiwa basi inabidi tu upumzike, na ukipumzika una oversleep. Ukiamka umechelewa, unasema tu ni wae kwa kukimbia hivyo hivyo. Shetani anataka kila jambo lako litokee kwa kuchelewa. Mungu anataka kila kitu kitokee kwa wakati.
Jamii tunazotokea zimetuaminisha ili upate ni lazima uwe na umri mkubwa kidogo. Kitu kikiwahi watu, ndio maana nasema mimi ngoja nitafanya kazi mpaka watu waseme mimi Freemason. Kwa nini mtu anasema hivyo? Ni kwa sababu wengi wameaminishwa anayefanikiwa haraka amepita njia za mkato. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe unaweza ukaaccomplish vitu vikubwa ndani ya wakati huu ambao Mungu amekuwekea saizi. Ndio maana anasema wakati uliokubalika ni sasa. Sasa anayoisema ni muda uliposoma lile neno. Sasa kuanza kwako kufunga sana na kubadilisha matokeo ya familia na kupindua meza ni sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Set a goal, alafu mweke wa pembeni, sema the goal is Christ. The goal is Christ, kwa maana yuko juu sana, so high above, na kuume kwake hapapo patupu. Kuume kwake in the spiritual realm kuna nafsi zimekaa pale zisizojielewa. Mungu anataka zikajielewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje Yesu akisema umekaa so high above, alafu unaamka umeshiba? Wamekulisha kwenye ndoto, wamekuletea pizza, wamekuletea baga, alafu hujazila. Kuna siku nilikuwa naona mtoto mmoja analishwa, wanampelekea kuku mdomoni, akifanya chini ya kuku anaingiza kijiko cha uji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watakatifu wanafanyiwa hivyo, wanaletewa misosi mizuri mizuri kwenye ndoto, alafu akitanua mdomo anaamka anaona kuna ugali. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaona hivyo, maana yake umerenew covenant. Ili Mungu afunge agano na watu wake, alikuwa anatumia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo anataka kubariki watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kanitengenezeni chakula. Yesu naye anataka kuondoka, anafanya Holy Communion. Chakula katika ulimwengu wa roho maana yake ni kurenew covenant. Kwa hiyo kama huko hapo umeshawahi kula ndotoni, umeelewa. Ulikuwa una renew covenant, unalifanya upya agano. Maana yake ulishatolewa kwenye agano. Kuna mtu alishajidedicate sana kwa Mungu siku, ukaomba siku nzima, ukafunga hiyo siku, ukanena kwa lugha, alafu usiku akakuletea chakula, ukasema Mungu, ikiendelea hivi mimi nitachoka, nitakuacha, kwa sababu nimepambana sana kuomba, alafu bado usiku ameniletea chakula. Leo umepata definition ya kuletewa chakula. Wakikuletea kula, usikate tamaa, inuka uendelee kuomba na usimkatie Mungu tamaa, maana Mungu anakuonyesha jana nilikuvusha, leo amekurudisha. Kama nilikuvusha jana, naweza kukuvusha na leo. Bwana Yesu asifiwe.
13:5-6 inasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Nani atusaidiaye?
Bwana ndiye anisaidiaye.
Bwana ndiye atusaidiaye. Anasema msiwe wenye kupenda fedha, sio msiwe wenye kumiliki fedha. Maana yake unaweza ukaimiliki na usipende. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema the love of money is the root of all evil. Leo kuna udhalimu mwingi sana, kuna uovu mwingi umezaliwa kwa sababu upendo umehama katika watu, umehamia katika vitu. Naongea na mtu huko nyuma. Nasema upendo wa watu wengi umehama katika watu, umehamia katika vitu. Things are meant to be used. Vitu vimewekwa tuvitumie, lakini kama tutaomba sana pesa kwa Mungu, kama maombi yako yote yatakuwa ni mafanikio, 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 kuna sehemu Mungu anaweka question mark. Ninakwambia hivi kwa sababu Mungu ananiambia hichi ni kipindi cha utimilifu. Tutake tusitake tutafanikiwa. Nasema tuko kwenye kipindi cha utimilifu wa kile kilichosemwa. It is a matter of time. Mungu ameshafungua pesa, Mungu ameshafungua ndoa, Mungu ameshafungua vitu vingi sana katika spiritual realm. Anaangalia msingi wako. Msingi wako utakavyozidi kuwa imara, ndio jengo lako litakavyozidi kuinuka juu. Anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Mungu anatusemesha, anasema kama misingi yetu ikiharibika, mwenye haki ana cha kufanya. Maana yake kuna msingi anautegemea kwako. Ukiota watu wa shule ya msingi uko nao, kuna vitu unafanya nao. Mungu anataka ushughulikie msingi sehemu. Mungu anataka ukaujenge msingi wako tena sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunaomba siku ya leo, mwambie Roho Mtakatifu, kila hatua ambayo niliitengeneza kwa mapenzi yangu pasipo kufata divinity yako naifuta leo, ninaomba nikaanze hatua mpya na wewe.
Na kila hatua nitakayoikanyaga ikakauti. Watu watakapoona nyuma, footprints zangu zikafanyike ukumbusho. Kwa sababu ya kuwepo kwangu kwenye ukoo, wanaofuata baada yangu wakawe challenged. Bwana Yesu asifiwe. Nasema unaweza ukawa challenge kwa wanaofuata. Leo kuna watumishi wa Mungu wamekufa, tunasema lakini watoto wake amewachia msikiti hawajafika kama hivi. Ushasikia hiyo kauli? Unasema Billy Graham, kwa mambo aliyofanya Billy Graham, watoto wake amewaacha wana makanisa, watoto karibuni watano, lakini hawezi kufika vile. May your generation be challenged by you. Nasema kizazi chako kikawe challenged na wewe. Watu wanapokumbuka waseme kwamba kuna ndugu yetu fulani alimshika Mungu na Mungu akawa naye kweli kweli. Tupo kizazi ambacho Mungu anaachilia maarifa. Mungu anapoachilia maarifa anataka ufahamu wenye utayari. Ufahamu wenye utayari unakuwaga challenged. Amina. Nasema ufahamu wenye utayari unakuwaga challenge. Sababu gani ya uchallenge ufahamu wenye utayari? Ni kwa sababu ukijua wewe wanavuka wengi. Ukimtukuza Mungu kipindi cha kujaribiwa kwako, unathibitisha kwamba kweli wewe ni mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu hamuongozi mtu asiye na tunda linaitwa utii. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kutii rohoni ni lazima uame mwilini. Sijui nimeeleweka? Nasema ili tuweze tukautii ulimwengu wa roho ni lazima tuuame ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili unahamwa pale tunapoanza kujitakasa na kuomba toba na kumwambia Yesu, ninaomba unisamehe, naomba unitakase, naomba neema yako inivushe. Pale ndo tunakuwa tumefika kwenye kitasa, tunafungua mlango wa kuelekea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the times, and that is nature. Waibrania hiyo 13 mstari wa 7.
Kumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao.
Bwana Yesu apewe sifa. Imani inaweza ikaumbika ndani yako kwa kuiga. Kuna vitu vimetokea kwenye madhabahu ya yadah ambavyo vinatosha kuwa imani ya kwako kuiga. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kuna testimonies umeshaziona hapa mbele ambazo zinaweza zikawa mfano wa wewe kuiga imani ambayo ni kubwa. Tunavoiga imani tunaongeza sarafu ya ulimwengu wa roho. Imani tulizonazo ndio sarafu zetu katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu ameachilia vitu vikubwa, lakini udakaji wetu unaweza ukatofautiana kutokana na sarafu za kiroho tulizonazo. Faith is heavenly currency. Amina. Huwezi ukafanya manunuzi makubwa kuliko sarafu ulionayo. Ili tuvipachesi vitu vya mbinguni ni lazima tuwe tuna sarafu ya mbinguni inayoitwa imani. Kuna sarafu ya mbinguni iko ndani yako ya kiasi cha shilingi 500, lakini manunuzi unataka kufanya ni 10,000, itashindikana. Amina. Nasema tukitaka kununua kuliko sarafu tulionayo tutashindwa. Ongeza kiwango cha imani yako kwa vile unavyovijua juu ya yule unayemwamini. Amina. Kuna vitu ukiambiwa sasa kuhusu rafiki yako ukubali, kwa sababu unajua hawezi kufanya, si ndio? Hivyo hivyo kuna vitu ukivijua kuhusu Mungu hauwezi kumpa mipaka. Unamwambia Kristo Yesu, kabla ya mwaka huu kuisha, ninajua kitu fulani na fulani kitakuwa kimetokea. Huko ni tofauti na kumjengea mipaka. Kuna watu wanamwambia Mungu, kama hakitatokea mpaka Disemba mimi na wewe basi. Nimeomba, nimefunga, nimeenda kila kanisa la kiroho, kama sitapata mpaka Disemba mimi nitakuwa nasalia nyumbani. Bado unamwamini Mungu. Kama bado unapumua, bado unamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna utofauti. Tukiwa na imani hatumchorei Mungu mstari. Tunamwambia ninajua kabla ya Disemba sitahangaika, nitakuwa ndani ya nyumba yangu. Nasema ninajua kabla ya Disemba nitakuwa na hii dynamic faith, ninaviamuru vitu vinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tutakuwa tunaviamuru vitu kama tutaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukisikia neno linatamkwa na linatimia, halikutoka kwenye kinywa cha mtumishi, limetoka kwa Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha mtumishi. Mungu anataka atumie kinywa chako kutamka maneno yatakayotimia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako asilale. Ninaongea na mtu ambaye Mungu anataka amvushe, aache kuamini Mungu anaongelea ndotoni peke yake. Aanze kuamini kwamba Mungu anaweza kumuongelesha kupitia nature. Hii asili ambayo iko nje inaweza ikawa sababu ya Mungu kuongea na wewe. Akamwambia, mwanangu, kama nimewasha nuru hapa, ninaweza nikawasha nuru nyumbani kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikawe nuru kwenye biashara yako, ikawe nuru kwenye maisha yako. Nasema ikawe nuru kwenye kila unachokifanya, ikawe nuru kwenye maisha yako ya wokovu. Kuna kipindi hatutahitaji kutumia nguvu, tutakuwa tu tuna command light. Ijumaa nilikwambia kuna nuru inayowaka kichwani na kuna nuru inayowaka kwenye njia. Kuna watu wamewakiwa nuru kwenye njia, kichwani imezima, na kuna watu wamewekewa kichwani kwenye njia imezima. Ndio maana ukikaa naye he's full of idea, ana maneno mazuri, ana hekima sana, lakini vitu vyake haviendi kwa sababu kichwani pamewaka, njiani pana giza. Zikawake zote kwako kwa jina la Yesu. Nasema zikawake zote kwako kwa jina la Yesu. Na kuna watu zimeshawawakia zote, hawana utayari. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema wangapi wapunge mkono ambao Mungu ameshawasemesha kazi za kufanya, biashara za kufanya, ni wengi. Lakini kuna kisingizio kinaitwa mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama amekupa mtaji unaitwa afya, ameshakupa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna kapito kubwa sana watakatifu wanayo, lakini ni mpaka itingishike ndio wanaweza kujua kwamba ni kubwa. Watakatifu mmepewa afya, inukeni mkafanye kazi ya Mungu. Nasema katika kila sehemu uliopo, kila mmoja akafanye kazi ya Mungu kutokana na mtaji ulionao, una afya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulienda kumwambia muumini wetu ambaye yuko Muhimbili, na tukaona watu kule ambao wana hali mbaya sana. Na mapambano ya yule mtu ni moja tu, hawezi hata kufungua macho, hawezi hata kushuka kitandani. Lakini huku uraiani tuna watakatifu ambao wanamwambia Mungu, sina laki, ningekuwa na laki ningeanza. Mungu anakuambia mwanangu, nimeweka rasilimali inaitwa wazo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ameshikilia hela yako. Juzi nimetuma hilo neno kwenye grupu, najua watu wakuelewa. Watu wakisikia kuna mtu ameshika hela yako wanavuta picha ya mchawi. Mtu kavaa sanda, amejipaka masizi, alafu kashika hela amekaa mfano wa kareti. Sikumaanisha hivyo. Nasema kuna watu wana hela zetu, ila inahitaji hekima ya kichumi ya mbinguni, wale watu watupe willingly. Sio kila ambaye ameshikiliwa hela yake imeshikwa na mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tulisema tunapoanza kanisa mtu aweke meza hapo nje ya kuuza maji, notebook, peni, penseli, na hakuna aliyejitokeza mpaka leo. Very soon niwaambie watakatifu wa Mungu, kanisa litajaa litafurika mpaka kule. Alafu tutaona, amina, si ndio? Kanisa litajaa litafurika mpaka mwisho, alafu mtaona watu wa dini nyingine wataleta vitu vizuri sana na watauza kuliko sisi. Ni kwa sababu wao wanachukua sana hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Wao wanachukua sana hatua na wakiishika fursa hawaiachilii. Lakini watakatifu wengi tuko out of strategy. Sasa unakubalije kuwa nje ya mikakati wakati una Mungu wa mikakati? Mungu ambaye alimwagilia dunia kwa miaka 2000 bila mvua. Mvua haikunyesha duniani kwa miaka 2000 ya mwanzo. Watu walikuwa wanapanda wanavuna kwa umande. Mvua ya kwanza kunyesha ni kwenye safina. Ndio maana Nuhu alipoambia watu tujengeni safina, kuna maji yatatoka juu, wakasema we ni mpuzi. Hakuna maji yanaweza kutoka juu, maana tukiamka asubuhi tunakutaka maji kwenye miche. Ikaendelea kwa miaka 120 na Mungu akamwambia maji yatakayotoka juu ni kupita unavyoelewa. Anza kuiweka na lami pembeni. Safina ilikuwa ina lami pembeni. Aliitoa wapi Nuhu? Anajua Mungu. Lakini anasema Biblia inasema akaisiliba na lami. Alafu siku ilipofika Mungu akaifunga. Ndio kwa mara ya kwanza watu wakaona maji yanatoka juu. Mungu aliyekuwa na mkakati wa kumwagilia dunia kwa umande, Mungu huyo huyo ana mkakati wa kumwagilia biashara yako kwa umande. Nasema biashara yako ikawe kijani kibichi. Bwana Yesu apewe sifa. Inanisikitishaga sana nikiombea watakatifu alafu ninaona supermarket kwenye vichwa vyao ambazo hazijaja kwenye reality. Ndio maana namuombea, nasema naona supermarket barabara, nasema, oh, umejuaje mtumishi? Kweli nilikuwa napanga. Nisikilize, haitakiwi kuishia kwa mipango. Ikitoka kichwani inaweza kurudi kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Ikitoka kichwani inaweza kurudi kaburini. Ndio maana Myles Munroe anasema utajiri mkubwa na vitabu vingi na hazina kubwa iko kaburini. Kuna unwritten books ambazo ziko kaburini. Bwana Yesu apewe sifa. Kataa kufa na hazina Mungu aliyokuwekea ndani yako. Lakini kama unawaza uolewe, uzae, ukue wote mvi, uumwe mgongo ufe.
Bwana Yesu asifiwe. Hazina haiwezi kutoka kwa namna hiyo. Ni mpaka ambapo tutatoka kwenye boksi ambalo tumewekewa na kawaida za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kawaida tumejiwekea kibinadamu ambazo zinahinda Mungu kufanya kazi na sisi. Tuanze kumwambia Mungu katika kila linalotokea duniani, najua kuna ambavyo havijawahi kusikika na ambavyo havijawahi kuonekana. Nataka vikaonekane kupitia mimi kwa jina la Yesu. Nasema kuna mambo Biblia inasema dunia haijawahi kusikia wala macho hayajawahi kuona, bado havijaonekana vyote mpaka kilicho ndani yangu kitoke kwa jina la Yesu. Nasema dunia iko mduara hivi. Najua kuna zaidi. Zaidi ya hii shule yangu, zaidi ya hii kazi yangu, najua kuna zaidi. Nimekaa hapa na pen paper, nataka niandike, nichore tu kile utakachokileta. Kuna idea hazijavumbuka, zikivumbuka tutakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Siku chache za nyuma tulikuwa tunaomba na rafiki yangu, tuna kawaida ya kuwekana online, tunaweka loud, tunaomba. Shida ya kushindwa kupigia waumini kuwekana kwenye simu, kuna muda mimi naomba huku mtu anapiga miayo, kwa hiyo nakata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nampigiaga rafiki yangu, tunaomba online. Na baada ya kukata kuna ujumbe Mungu akauleta. Akasema Yesu anakaribia kurudi, lakini kabla ya kurudi jina lake lilotukanwa litaheshimika kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekaribia kweli kurudi. Akirudi sasa hizi wengi tuliokoka tutaonekana wapuzi tu. Wengi ambao tumemfuata Mungu tunaonekana kama tumeshindwa. Ni mpaka arestore kwanza ile heshima. Ili heshima iwe restored, kuna kitu kinaitwa desire. Lazima desire yako na Mungu iwe karibu sana. Yaani wewe na Mungu muwe karibu sana. Mungu hashushi idea kwa kujipendekeza. Hawezi akakutafuta ukiwa njiani akakwambia mwanangu nataka hichi na hichi. Kuna watu watajifungia ndani, watajikana kweli kweli. Hao hao wachache Mungu atarudisha heshima kupitia wao. Huo ujumbe ulishuka kwa hasira sana. Mungu akasema kanisa limetukanwa, watumishi wametukanwa, waumini wametukanwa, lakini kabla ya Yesu kurudi, heshima itarudi kwanza. Heshima inarudi kwa mtu ambaye amecast out fear. Hofu zako umeziangusha chini na umecount blessings. Umesema kama uliweza kunibariki mwaka jana, mwaka huu utanivusha. Kama ulimponya mdogo wangu, baba yangu utamponya. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, hofu inakurudisha nyuma. Mungu hataki tukatembee na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatembea na hofu, wanazuia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu haifanyi kazi kwenye hofu. Kuna vitu ukivikumbuka Mungu alivyofanya sio kwenye maisha ya wengine, ya kwako mwenyewe. Ile fear ina turn to faith. Amina. Nasema hofu inabadilika pale pale inakuwa imani. Unasema kama uliweza kufanya huku nyuma, sasa hizi unaweza kufanya tena. Sijui inaeleweka? Nasema unaweza ukawa umejazwa na Roho wa Mungu alafu unapingana naye. Amina. Kuna watu wamejazwa Roho Mtakatifu sana, akisema acha wanaenda, akisema tulia wanasema, akisema usiongelee hawa anaongea. Na Mungu hapa ameweka wazi, anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kumbe unaweza ukawa umejazwa na usiwe mwana wa Mungu mpaka utakapokubali kuongozwa. Hatua tunazozifundisha kwamba Mungu anataka akuongoze, kila hatua ndizo zinazokufanya uwe mwana. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu aliongea mambo mengi siku hiyo, na kesho yake tena tulikuwa online tunaomba, akajirudia tena, akatufunulia tena, akasema anataka kuinua watu sana, anataka kubariki watu sana, anataka aonekane sana na jina lake lisitukanwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unataka kuwa huyo mtu ambaye Mungu atamuinua na jina lake lisitukanwe, kuna vitu vingi ambavyo unavipenda wewe utaviacha, utafanya anavyopenda yeye. Amina.
Hagai 2:6 inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia leo kuna utukufu ataushusha ndani ya mtu, alafu atatingisha mataifa yote. Watu wanaoinuka na kuwa great sana, wengi wao wanakuwaga hawana mamenta. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu ambao wameangalia kinachotokea kwenye jamii wakafanya opposite. Amina. Nasema wengi ambao tunawafuatisha kuwa mentors. Mtumishi wa Mungu TD Jakes anatoa ushuhuda, anasema aliambiwa aende Bible school akakataa, akasema nitaenda Bible school mara ya kwanza kufundisha.
Na kwenda Bible school, Mungu akashusha Biblia kichwani mwake, akamwekea maneno ya Mungu ndani yake, akafundisha, na hiyo ikawa ndio chuo. Siku ya kwanza TD Jakes anaingia kwenye chuo, amekwenda kufundisha theolojia. Ile theolojia ambayo wengine wanaisomea, yeye Mungu kaweka soft copy kichwani. Kuna vitu watu hamhitaji kujifunza, vipo ndani yenu. Mungu anataka mwanze kuvimanifest. Siku ya kwanza watu watakapodai cheti, watakupa cheti cha recognition. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha watakatifu ambao wanaenda kuzi unveil gift zao. Leo wakati tunaomba Mungu akarelease gift yako ikaonekane nje, alafu ukaanze kuifanyia kazi. Kuna watu katikati yetu wakati tunaomba anasema, mtumishi, nimeona Biblia inashuka, nimeona kitabu kinashuka. Mungu ameshusha neno lake ndani yako. Kuna watu wanasema kila nikiomba namuona kiongozi wa serikali napeana naye mkono. Mungu anakwambia hata ukianza chini kwenye wilaya, kwenye tarafa, kwenye kata, huko juu utafika. Sio kwamba utakutana na yule yule kiongozi. Anakwambia kwamba hata ungeanza chini vipi, hapo juu alipo huyo utafika. Ndio maana yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameshaota sana viongozi katikati yetu, na wanaota wako nao very close na wanafanya nao vitu. Ile ni picha Roho Mtakatifu amekuletea, anakwambia mwanangu, you can get there. Haleluya. Kuongozwa na Roho Mtakatifu, kutimizwa na Roho Mtakatifu, kupotelea ndani ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu amelogwa na amelogeka, wamekuita kwenye madhabahu, wameandika jina lako. Kuna watakatifu, tutaomba baadaye utaona. Upo hapa kanisani lakini jina liko kwenye chungu sehemu. Wanaandika jina, majina mawili kwa moyo wa dhati, wanayaweka na wanatamka itakapokuwa. Wanasema biashara zake ziende vizuri tu, zikue, lakini mwisho kabisa hapa hata yeye asielewe, hata sisi tusielewe. Ndio unashangaa unamuuliza mtakatifu kitu chako kilishia vipi, anasema sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ukipotelea ndani ya uwepo wa Roho Mtakatifu, jina wanaweza wakawa nalo kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho ukamatiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tuko nao hapa wanakanyaga kabisa katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho hawaachi hatua, kwa sababu wameshapotea ndani ya Roho Mtakatifu. Ile desire inayolipuka ndani yao imesababisha wale watu washindwe kupatikana katika ulimwengu wa roho. Kama unafunga na sisi, Mungu akubariki sana. Tunavyozidi kufunga na kufunga na kufunga na kuomba, Bwana Yesu apewe sifa, tunapotea katika ulimwengu wa roho. Yesu asifiwe. Yale maombi ya back to sender ni maombi, sometimes ni maombi ya uoga. Hatuhitaji kurudisha back to sender. Back to sender is an automatic process. Kama tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kuna vita anazirudisha back to sender pasipo sisi kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokwenda kuomba, nenda kamwambie Roho Mtakatifu, ninaomba chochote ambacho kinanizuia mimi kufanana na kile ambacho umekiumba ukakitoe, usitoke wewe. Amina. Tunakwenda kuomba muda sio mrefu. Mwambie Roho Mtakatifu, chochote ambacho kinazuia mimi kukufanana, mimi kulifikia kusudi, hicho kitu kikatoke. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunaomba hivyo, kuna muda tutakuwa tuna utulivu na utasikia Mungu akikusemesha. Bwana Yesu asifiwe.
Nakuabudu,
Yes, Lord.
nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, wewe ni chanzo cha sema nakuabudu,
Na kuabudu,
wewe ni chanzo,
wewe ni chanzo cha uhai
nakuinua,
nakuinua,
nakuinua, wewe ni chanzo
cha uhai wangu. Roho Mtakatifu, nimesema neno lako kama ulivyoniagiza. Muda huu na majira haya, kila aliyefungua moyo wake, ninaomba nguvu zako zikaanze kushuka. Naona ndimi nyingi zinatoka mbinguni zinakuja mahali hapa. Naziona ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto zitakaposhuka, zitashuka na roho ya subira, zitashuka na roho ya kurehemu, zitashuka na nguvu za Mungu. Yes.
Holy Spirit, Holy Spirit, wakiwa wameinua mikono, wakiwa wameinua mikono yao, Kristo Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu zianze kuachiwa. Haya, kama umeme. Holy Spirit come, Holy Spirit come. Riboshande ribosate rimande ribosikiri ribokoria riboshende ribosete riende ribokoria reposhete repokokoria kasata rapa pa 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 pa. Pita Roho Mtakatifu sasa, tembea. Pita sasa, anza kutembea. Pita sasa, anza kutembea. Pita, anza kutembea kwa jina lako. Tembea, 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 tembea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu upo mahali hapa. Kuna watu nataka ukawatumie, unataka uwatumie watu wanaotaka. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Yes. Sweep over the church now. Pita ndani yao, pita ndani yao, pita ndani yao, pita ndani yao, pita sasa, pita kwenye mahekalu yako, pita kwenye mahekalu yako. Shama, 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 shama. Pita Yesu, ondoa magonjwa. Pita sasa hizi ndani yao. Ukifungua moyo wako kwa imani, ukamwambia Roho Mtakatifu, ninatamani sana unijaze, ninatamani sana. Leo ni siku ya ajabu na ni siku ya kutisha, ni siku ya ajabu sana. Yesu, jaza watu wako. Yesu, shuka, shuka na moto, shuka na moto sasa, shuka na moto, shuka na moto sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Pita kwenye kichwa, pita kwa moto, pita kwa moto, pita kwa moto. Receive the fire, receive the fire now. Yes. Moto, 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 moto. Vuta huyo mtu wanaotakiwa kutumika, wanaotakiwa kumtumikia Mungu bado. Yes. Mwache tu hapo hapo. Mwache tu hapo hapo ashuke hapo. Kuna watu wana utumishi huko nyuma. Yesu ananiambia wanachelewa, wanachelewa kutumika, wanachelewa. Mlete, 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 mlete. Mtu akiletwa na Roho Mtakatifu kushika madhabahu, usimzuie. Roho anajidhihirisha. Mpo hivi. Biblia zinashuka juu ya watu. Naona kuna Biblia inashuka juu ya mtu sasa hivi. Huyo mtu amejibanza, amejificha muda. Mungu ananiambia nataka nimtumie, natumie. Ameshikilia madeni. Kama umeme hapo hapo ulipo umekuwekea confusion, nguvu za Mungu zije kwenye hayo macho sasa hivi. Haya, hauwezi kujizuia, hauwezi. Shuka. Yesu, ulisema atakaye kuheshimu mbele za watu nawe utamheshimu mbele ya Baba yako, na atakaye kudharau nawe utamwacha. Ninaomba hao waliokuheshimu kuja wakiziheshimu huduma zilizo ndani yao, nguvu zako zianze kuwashukia saa hizi. Haya, nguvu za Mungu zije juu yao kama umeme. Msalaba, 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 msalaba. Msalaba ndio asili ya maisha yamebadilika, watakuwa na nguvu sana za roho. Huyo anashuka. Yes, mpaka huko nyuma. Yes, yes. And the spirit of the God was hovering around the waters. Yes, juu ya maji. Huyo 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 ametoa kwenye bega lako. Huyu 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Prophetic, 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 prophetic anointing, prophetic anointing. La Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Prophetic anointing, healing hands, healing hands, healing hands, the healing hands. Mikono iponyayo, mikono iponyayo. Haya, mikono ikaponye, mikono ikaponye, mikono ikaponye, mikono ikaponye. Watu wengi wakaponye kuanzia na mwanao. Mikono ikaponye. Yes. Prophetic. Prophetic, kanisa zima, kanisa zima. Haya, mikono itikiswe. Moto kwenye mikono, moto kwenye mikono. Kamata hiyo madhabahu, ashike moto, ashike moto, ashike moto. Powerful prophetess. Anytime. Moto msogee, msogee mtu wa Mungu. Haya, kama umeweka moto. Prophetic, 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 prophetic.
Unitazame Bwana na macho yangu, unyoshe mkono.
Moto, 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 moto. Haya, watumishi wa moto sana, watumishi wa moto, kuna kitu kinashuka kama yes. Nguvu. Hapo hapo chini ulipo mama, hapo hapo chini ulipo, hapo hapo ulipo mama, baba, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu zipite hapa mbele, hiyo mikono. Ukisikia umechota vya kutosha, rudi tu kwenye kiti chako. Lakini kama bado unasikia kuchota, kama bado unasikia kuchota, chota kwenye hayo maji, chota kwenye hayo maji, chota kwenye hayo maji, chota kwenye hayo maji, chota, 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 chota. Moto, moto, Yesu, ninaachilia moto kwenye hiyo ndoa. Hiyo ndoa Yesu.
Tembea Roho Bwana, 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 Roho Bwana, tembea Roho Bwana, tembea Roho Bwana, tembea na nguvu zako, tembea na nguvu zako, tembea na nguvu zako. Holy, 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 holy.
Toka, chomoka.
Haya, kwenye hiyo sadaka tunaita
Aya. Almighty God.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Aya, moto wa Yesu. Kila anayekutumia mashambulio ya mrudie. Kila anayekutumia mashambulio ya mrudie. Narudisha roho ya mapigwa, mapigo ya shetani. Napangua mapigo ya kuzimu. Napangua mapigo ya shetani. Ninapangua sasa. Hautakufa, hautakufa, hautakufa. Ninakataa sasa. Wale walali, wale walali, wale walali wa kusoga, wale walali wa kutesa, wale walali wa kuibia vitu vyako. Kwenye macho nguvu zianze kutembea. Wakati huo wahudumu wanawasema watoto wapite mstari mmoja, tuwekee mikono wote. Wako huyu Roho Mtakatifu muinue sana, ukamtakase. Pita haraka watoto, kwa jina la Yesu. Watoto wabarikiwe, nguvu za Roho Mtakatifu ziwe juu ya watoto.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziwe juu ya watoto, vipawa na karama, tabia njema, kuwa wa kwanza darasani. Amesema Yesu, mtakuwa kichwa, mtakuwa mkia. Damu ya Yesu iwatamie, damu ya Yesu iwatamie. Pita haraka kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe, uinuliwe, ubarikiwe, ukawe sababu ya mama yako kufurahi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ubarikiwe, vipawa na karama viwe kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huduma ya watoto ikakue, ubarikiwe rafiki yangu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, vipawa na karama viwe kwako katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu. Jamani, si ni vizuri tuwaombee watoto? Haleluya, haleluya. Kuna vipawa vitaanza kuchipuka ndani yao. Amina. Kuna roho njema tutaanza kuziona, na wale waliopo nyumbani tunawatamkia jina la Yesu liwabariki walipo. Nasema na wale waliopo matumboni, Mungu akawaguse huko huko. Mungu akawaguse waliopo matumboni kwa jina la Yesu. Ninabariki biashara zake, faida zije, faida zije katika jina la Yesu. Faida ije kwenye biashara yako, faida zije kwa jina la Yesu, faida zije kwa jina la Yesu Kristo, faida zije kwa jina la Yesu. Riboshanderebosate, nakataa hasara, nakataa hasara katika jina la Yesu. Uweza ule ule uliomfufua Kristo ukafufue biashara yako, uweza ule ule ukakusababisha ukauze hicho kiwanja, hiyo saluni ikakue, hiyo biashara ikatoke sana katika jina la Yesu. Biashara hiyo ikatoke, biashara hiyo ikatoke sana. Ninakataa mapooza katika jina la Yesu. Biashara ikafanikiwe, biashara ikafanikiwe. Haya, nguvu za Mungu kwenye biashara, nguvu za Mungu kwenye biashara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Haya, nguvu, nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu kwenye biashara, nguvu za Roho Mtakatifu kwenye biashara, nguvu za Roho Mtakatifu kwenye biashara. Haya, nguvu, pokea, pokea, pokea huo moto, pokea huo moto katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu kwenye biashara hii wiki yote Yesu naitabiri italeta faida kuliko wiki yoyote. Ukatengeneze exploits, anza kuamini faida ambazo haziaminiki, kubwa mno, kubwa mno, kubwa mno, kwa jina la Yesu. Yesu nawabariki, nabariki hiyo biashara katika jina la Yesu. Libarikiwe hilo duka, libarikiwe hiyo biashara kwa moto, kwa moto. Haya, moto, moto kwenye mikono. Mungu hawatalipa kodi zao tu, watalipia kodi na ndugu. Haya, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Haya, ubarikiwe, biashara yako ifufuke, biashara yako irudi kwa upya, hilo duka lirudi kwa upya. Soul trade business, I change you to a great supermarket in the mightiest name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaifanya biashara kuwa mpya iliyokaa kwa muda mrefu ikawa imepoa, ninaifufua kwa jina la Yesu. Hiyo biashara iliyotembea kwenye ukawaida ninaiondoa kwenye ukawaida, na hata kufa mtu kwenye hii familia kwa jina la Yesu, mpaka utimilifu wa siku za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Biashara ikue, hiyo biashara inayoanza ichipuke, hiyo biashara ichipuke, hiyo biashara ichipuke. Yesu, nawatabiria watu hawa, kama kuna walioajiriwa watatoka kazini, watasimamia biashara zao kwa namna zitakavyokuwa kubwa. Yesu, hawatatamani kuajiriwa tena katika jina la Yesu. Amen. Rudini mkae kwa makofi. Makofi kwa Yesu. Amen.
Naitwa Hidaya, nimetokea Ubungo. Jumamosi nilikuwa naumwa tumbo sana, yaani na chakula nilishindwa kula. Mtumishi wa Mungu aliponiombea tumbo halijawahi uma tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina nimesema naitwa Michael Ngwila, natokea maeneo ya Kinondoni. Nilikuja hapa wiki iliyopita kuja kusali hapa, mtumishi aliniombea, nilikuwa sina kazi, kwa hiyo sasa hivi nimepata kazi.
Kama uamini ni wewe sasa.
Ilikuwa asubuhi ya jana, nilitakiwa niondoke kwenye nyumba ile pale sababu muda umeshaisha. Nikatoa simu yangu ya 10 nikamtumishia mtumishi. Muda huo huo nikapatana na video ya bidhaa mpya, muda huo huo ikanunuliwa, nikapata hela ya kumaliza ile kodi na baki.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Kwanza nina neno la kumshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wote, kwa sababu muda mwingi huwa natumia kuwaombea, kuliombea kanisa na kuombea watumishi, kuombea wote tunaofika ibadani. Naamini Mungu anasikia maombi yetu. Pia namshukuru Mungu kwa sababu Kufunga hizi siku ambazo tunafunga, sijawahi kufunga mimi tangia nizaliwe kufunga siku 33. Leo ni siku ya 33. Namshukuru Mungu sana. Naenda kuzimaliza siku 40. Na wote ambao tunafunga kwa pamoja, msikate tamaa, na ambao hamkufika hizo siku, muombeni Mungu atazidi kuwainua, tutaweza kufika hapo. Lakini pia nina kingine cha kusema, na mshukuru Mungu, ni mambo mengi mengi mengi, siwezi kuyasema yote. Lisa amebadilika, ni tofauti na wakati naanza kuja kanisani, alikuwa kama nilikuwa nimekata tamaa, lakini sasa hivi kuna improvement nyingi sana. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya Lisa, nashukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu wote. Nitoe pia kingine ni ushuhuda, Mungu amenisaidia kwenye jambo fulani wiki iliyopita. Niko kwenye mfungo, lakini kama shetani anataka kujiinua kidogo tu tugongwe na gari. Nilikuwa na mamangu, lakini mkono wa Bwana ulitulinda. Tukaondoka kwenye hiyo aibu, sababu sijui ningesema nini. Mama yangu anagongwa mbele ya macho yangu, agongwa na gari na mimi nimegongwa na gari. Sijui ningesema nini kwa watu. Lakini namshukuru Mungu kwa yote. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kibinafsi nataka kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotenda. Tulikuwa training kwa miezi miwili. Baada ya training kuisha, tunapewa barua zetu kwenda vituoni. Nilikuwa naomba Mungu kama ningeweza nibakie Dar es Salaam, kwa sababu nilikuwa pia sina hata godfather yoyote ambaye anaweza kanisaidia, ni labda nibaki Dar es Salaam. Tulivyomaliza training, basi namshukuru Mungu nimefanikiwa hapa Dar es Salaam.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kiukweli nipende kumshukuru Mungu. Ila kabla ya kumshukuru, jamani, kumtumikia Mungu kuna raha.
Amina.
Nimeona last week nilishuhudia kuhusu kitu ambacho kilinitokea ofisini kwetu, lakini baada ya kwenda Jumatatu kazini niliuona utukufu wa Mungu, kwa sababu nilienda kuongea na mkurugenzi wangu na alielewa vizuri na tuliongea tu very friendly. Lakini kikubwa kilichokuja kutokea kesho yake, kwa sababu ilikuwa tunalipwa payment ya ile event. Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu nililipwa sio level za hao wa chini, nilipwa kama management walivyolipwa.
Amen.
Cha pili, nikalipwa tena na nauli yangu niliyotumia ile usiku kutoka kazini kwenda nyumbani. Namshukuru sana Mungu wangu.
Yesu asifiwe. Amen. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 25 ya ndoa ya wazazi wangu ambayo imetimizwa wiki hii. Kinachonivuta kumshukuru Mungu ni kwa sababu kwa neema zake sijawahi kusikia katika maisha yangu zile issue za single parenthood. Nimelelewa na wazazi wote wawili, kwa hiyo kwangu mimi ni neema kubwa sana. Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Tusimame na mtumishi wa Bwana tumuombee, tuende pamoja na yeye. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda. Nafikiri nafasi moja ya mwisho.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya babangu. Mtumishi alimwombea sana, alilazwa hospitali wiki nzima, lakini tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Na pia mamangu mlezi alipata ajali, mchungaji alimwombea na sasa hivi anaendelea vizuri.